Nikirudi kwenye akhlaki, kwa nini watu wanadai wao ni watu wa sunna lakini hawana akhlaki? Na Mtume kama alivyosema Sheikh asema inama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, si ndio? Nimepelekwa kutimiza tabia zilizo nzuri. Turudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokea ni Imamu Tabarani kwa sanadi hasan kutoka kwa Anas bin Malik sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu muhlikat, mambo matatu ni yenye kuangamiza. Kwanza, shuhul mutaa, bakhili wenye kutiiwa, wa hawa mutaba, na mapenzi ya nafsi yenye kufuatwa, wa ijabu lmar'i binafsihi, ijabu lmar'i binafsihi, yeye mwenyewe akawa anajiona kwamba ndio yuko sawasawa, yeye bora, yeye ndio kashinda watu wote. Ijabu inaingia katika sehemu nyingi, lakini ikiwa ni ijabu katika twaa, hiyo ndio mbaya sana. Alijabu fi taati llahi, kujiona katika twaa kwamba wewe ndio uko sawa, kiasi kwamba sasa ukishajiona kwamba uko sawa, kuna nafasi utajiweka. Nafasi hii utakayojiweka wewe, hata ukakosea, ima utaona kwamba si tatizo kukosea kwako huko, kwa sababu wewe una mengi mazuri sana wafanya, au hutakubali kwamba yaliyofanyayo ni makosa, hutaona kwamba wakosea, maanake shetani hapo naye amekuweka mahala pazuri pazuri kwa upande wake yeye, maanake atakuweka kwenye kona. Sasa ndugu zangu, hii nukta muhimu sana hii ambayo ijabu lmar'i binafsihi, utakuta haikai mbali sana na hawal mutaba, mapenzi ya nafsi yenye kufuatwa. Mara nyingi haya majina tunajiita au watu wanajiita basi na kutazama kwamba hapa mtu yuko katika kweli, yuko katika nafasi ile. Mfano sisi ahlu tariqa, sisi sufia, wapo tunaojiita sufia, lakini kwa hakika sio sufia, kiasi kwamba kuna watu wanaona kwamba wewe kuwa sufi inatosha tu kuhudhuria katika maulidi, inatosha tu kula kukesha katika dhikri ile ya Kadiria, ile sio ya Saadia, kukesha tu katika dhikri ile inatosha kwamba wewe ni sufi na ni mtu wa tarika. Ni kweli hivi ni vitu vya kitwarika, ni kweli hivi ni vitu vya masufi, lakini je, ni hivi tu ndio vinavyokufanya wewe ukawa sufi? Kwa wewe wahudhuria maulidini tu, kwa wewe babako akifa wasoma hikma tu, tayari wewe ni sufi? Hakika hasa ya sufi ni mtu ambaye ameshikana hasa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshikana hasa na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukaambiwa watu wa bid'a kuna tabia nzuri, ni kwa sababu ya mashehe zetu tabia wanazozifundisha. Kwa hiyo natakiwa tuzishike vizuri hizi tabia, kiasi kwamba sasa tunapoyafanya haya nayo pia itakuwa ni tofauti na tunavyoyafanya tukiwa hatujazishika vizuri tabia nzuri. Hizi hadhara za maulidi hizi ni ngazi ya kupandia daraja kweli kweli, lakini si kwa sisi ambao hatujashikana vizuri na zile shuruti zake, hatujajikita vizuri katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sufi ni mtu aliyejipamba katika tabia za Mtume. Hizi hadhara za maulidi zenyewe, kama unahudhuria hadhara hizi hasa kwa nia ya kwamba uko kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, moja katika vitu ambavyo utakuwa navyo ni tabia zako kila siku kubadilika. Kila hadhara ya maulidi utakayohudhuria itakuwa ina athari kwako na katika moyo wako, hasa katika moyo wako. Basi hiyo wewe hasa ndo utakuwa sufi wa hakika. Tusiwe kama wale waliojiita ahlu watu wa sunna, ahlu sunna, lakini kumbe ni hawa mutaba, Wamejiita vile kwa sababu tu wameona wengine wana kanzu ndefu, wanaona kwamba wengine hawana ndevu, masala yenye khilafu ya kufuga ndevu, wengine wazinyoa, wao wakaziweka. Kwa hilo tu basi wao wamekuwa ahlus sunna, na kusema tu kwamba maulidi hayafai, basi hiyo tu inatosha kuwa mtu wa ahlus sunna. Na mwingine kutofuga ndevu tu na kuvaa kanzu ndefu tu atosha kuwa mtu wa bid'a. Kusoma maulidi tu mtu awe mtu wa bid'a? Hapana, sivyo bid'a walivyozizungumza wenyewe. Salafu bid'a hawakuizungumza kwa sura kama hizo, na kama mtu akifanya amali isiyofanya na Mtume ndio bid'a. La, na sana bid'a hasa wakizungumza sana, asilimia kubwa ya bid'a ni bid'a za kwenye itikadi na kwenye tabia. Hizo sasa ndo bid'a. Pamoja kwamba yako mambo ya kiamali wale watu huyaita bid'a, lakini ni machache kuliko bid'a za kwenye itikadi.
Nitaichukuaje sauti yako? Nitaichukuaje sauti? Maana hii haikodi. Sauti yako nitaichukuaje? Kwa sauti wewe.
Wewe kuchunguza, soma soma sana vitabu, utakuta mtu anaweza akaitwa mubtadi kwa sababu tu ya kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ana upande, ana mahali, ana viungo.
Sauti Naenda kuchajisha wireless. Wireless nimeenda kuchajisha.
Fuatilia utakuta hayo sio mahala pake hapa. Lakini sasa kitu ambacho kitatusaidia hasa inavyotakiwa ismu bimusamma kuwa wewe ni mtu wa sunna, jitizame tabia zako na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio mtu wa sunna kwamba wewe kuna vitu tu wafanya, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Mungu atazama nyoyo na amali, nyoyo ziwe safi. Usafi wa nyoyo utakaosababisha tabia pia ziwe nzuri, usafi wa nyoyo utakaosababisha amali pia ziwe njema. Nimesema sana kwa kirefu, pamoja na hali ya hewa, naona kama kuna neema yake. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.